Hapa sasa kunishona hii base ilikuwa imetolewa ya bag. Unaona? Hii part ilikuwa imetolewa ya bag, hii part. So Mama Lucy ni walishona wanirudisha sasa hii normal. Unaona? Irudishwe sasa normal.
Ifunikwe hiyo place ya bag ilikuwa imewekwa.
Eh, ifunikwe sasa hii kidonda ifunikwe.
Eh.
So wauenda wanaifunika poa, nafanya operation vizuri. Big up tena Mama Lucy.
Eh, bana, ni watu wachache sana hu big up Mama Lucy.
Ni wachache sana, so mi na big up.
Huko kuna kuangana, yani stories wa.
Part yangu alinisaidia sana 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 sana.
Eh. Wow.
So nikarudi December nikafanya operation. By Jan nilikuwa nimetoka, January ya 2025 nilikuwa nimetoka. So bro, kumekuwa pia na maishu, unaona pia huku nyuma nasikianga pia kuna kwanga na nerves za reproduction huko.
Hebu yala manyuma.
So sorry to say this but hiyo time nilikaanga tangu niumie erection imekuja January.
Ulikawia ndo yani uregain hata sensitivity ya kuweza kusimama.
Haikuwa hata inasimama. Kitu ilikuwa inanifanya najua hiyo kitu ina function ni kukojoa tu.
Eh.
Juu nikikojoa na feel tu inatoka.
Eh.
But niliporudi hosi aliniambia that's a minor problem, itarudi tu form.
Eh.
So by January ikikuja kuisha ndio misuli zilianza kufanya kazi.
So ilichukua how long? Ilichukua how long ndio uweze kufeel we ni mwanaume tena?
Eh bro, more than 6 months. Sababu hiyo ni January ikienda kuisha, hata hiyo ilikuwa almost Feb.
Na mrembo anasemaje? Mrembo alikuwa sawa, alikuwa anasema utakuwa sawa ama kuna mambo?
Ye mama ananga shida. Unajua ye mama kitu ya kwanza, ye ni young. Nilimwoa akiwa young, akiwa na 21 years.
Eh.
So vitu zenye alikuwa anaona, ye alikuwa too strong. Na mbig up pia sana kwa kusimama na mimi juu si kila mwanamke anaweza kaa na yeye bro.
Basi alikuwa mpoa.
Kwanza kwa hiyo situation wana cheat mbaya sana.
Angekutoka. Yes.
But sijawahi experience anything ama kukuwa na maneno yoyote mi na wife.
But hata madharau nini.
Tunakaa tu vizuri.
Eh.
Pia tukikosa pia huyo mwanamke kusema ukweli nimemlalisha na njaa lakini hajaitoroka.
Ipo siku bro itakuwa sawa. And for her, that's a good thing.
So tangu January mambo ikaanza tu kurudi form.
So Abed, vile nimesema santi, tunataka tu kukujua vizuri. Tuambie ulizaliwa wapi, uligrow wapi, maisha ilikuwaje mkigrow up. Na pia utueleze tu growth yako kutoka utoi hadi siku yenye ulikuja ukakutana na risasi kwa tumbo. Yes.
Thank you so much. Kwa majina ni Abed Muli Kioko. I'm 25 years old. Mi ndo last born kwetu ama third born. In a family of five. Watoto ni watatu na mzae na madhe. So mi nimetoka kwa sija grow kwa background fit vile ati naweza sema ati hakujakuwa na challenges. Kumekuwa na challenges because nilizaliwa kwa ghetto pia. Nimezaliwa huko South B. Most of the time.
South B ni ghetto
South B ni ghetto.
ama pande fulani ya South B?
Like sijui kama unajua South B Marigoine.
Unajua Kisii Village? Unajua Kisii Village?
Sasa tulikuwa tunaishi Marigoine place hapo commercial hapo kuna kaslum.
Shopping center?
Kuna kaslum kana kalikuwa hapo kitambo.
Ye.
Around hapo matu 2000 to 2009 hapo 2010 kumekuwa na slum hapo. Sasa mimi nimegrow hiyo ghetto sasa.
Muliama kitambo nyinyi? Eh.
Hapo ndo nilizaliwa. Shule niliendanga shule fulani ilikuwa hapo ilikuwa inaitwa Brian Academy. Hapo ndo nilikuwa. So ukikumbuka South B hapo ma 2000, 2007, 2010, 2011 hapo. Hii ilikuwa ghetto yenye imejengwa na mabati. So mostly maghetto unaonanga zinachomeka chomeka. So tumepitia bado hizo visaka za kuchomeka. Karibu pia tuchomeke. My mom pia alikuwa karibu na sisi. Hatukuwa tunaweza chomeka. So my mom alikuwa anaweza funga my sis ananifunga kwa mgongo. Sis anamshika on the right na bro on the left. Na tunaondoka tunaenda.
Mzaa yako hapa.
Most of the time hata usiku kuchomeka. Mi sikuwa najua, mi nilikuwa tu mtoto.
Eh.
So mostly tunajipata either kwa auntie yangu the next day, mi nalala kwa njia, vitu kama hizo. So nimegrow up na ile kujua yani what is humanity. Unaona? Tukatoka South B, tukakujanga kijiji fulani hapa inaitwa Chang'ombe. Sijui kama unajua Chang'ombe.
Najua.
Ilikuwa karibu hapo na airport. So ikakujanga Chang'ombe, ikakuja ikabomolewa around 2010 hapo. So kubomolewa, tukatokanga Chang'ombe, sasa ndo tukakuja Pipeline. So Pipeline tumekaa kutoka 2011 hadi sasa nikamaliza shule.
Hujataja mzae na nimekuuliza mzae.
Eh? Mzae pia naweza sema mzae hajakuwa stable vile. The reason sihitaji wazazi sana, si ati tumekuwa stable sana. Mzae amekuwa beka. Beka like
Alikuwa kwa hizi shughuli shughuli sijasikia ukimtaja hata kama hakuwa stable.
mzae yuko, mzae sahii ni old sana, ako 54 years. As we talk, mzae ako pale ushago, anang'ang'ana, ashakuwa mzee already. Sahii hayuko Nairobi.
Oh.
My mom sahii ndo ako Nairobi, but ana hustle tu kama mama mzee, though hataki ile kwenda pale nyumbani, unajua hiyo nyumbani mpaka ategemee watoto.
Yes.
Sasa watoto wenye anataka kutegemea ni sisi, si unaona?
Yes.
Sasa mpaka ajitume kidogo, angalau alete something on the table. So mzae amekuwa na sisi tangu utotoni, si ati ametulenga.
Yeah.
Mzae ametugroisha vizuri. Wewe unajua mtu akigroisha mahali kuna mzae mpaka ukuwe strict.
Yeah.
Mzae ametugroisha tukijua ile design ya msee mpaka ajitegemee, akusomesha, akufikisha mahali anaweza kufikisha. Though mzae hajai tuachilia ati kimasomo, amenisomesha mpaka fourth, na nashukuru sana.
Ah. Ah, big up.
Yeah. Amenisomesha nikamaliza form 4, nikajua yenyewe life ni kujitegemea. So nimegrow hadi shule high school niliendanga. Nimesomea huku Nairobi for primary school. High school nikaenda pale ushago. Nimesoma ushago huko kwetu Makueni. So high school nimeenda hadi form 4, nimemaliza form 4 2019. So 2019 ndo nilimaliza form 4. So kumaliza form 4 2019, mzae pia hakuwa stable vile tu nimesema background yetu. So kumaliza form 4 mzae akanionyesha ni aje kijana, so kama sahii sina do naweza kupeleka mbele, we ingia mtaa ujifanye nini, ujitafutie, angalau unaweza pata 1 2, angalau ujijenge. So mi sikupuuza juu bidii yenye inakuanga kwetu ni utoke umalize shule ujitegemee angalau. After form 4 ilikuwa 2019, so 2020 nimekuwa tu mtaani. After form 4 niliendanga kwa sister yangu mkubwa, hiyo time alikuwa anakaa Nairobi. Nikakaa kaa kwake kidogo, akinifunza Nairobi vile inakaa, watu wanakaa for some time. So nikatoka kwa sis, nikaenda kwa bro. So hiyo time nikienda kwa bro, sis ndo alikuwa anaolewa. Akaoleka huko side za Kericho, akatoka Nairobi. So nikakaa na bro within one year akanifunza rada ya Nairobi. Nikahamanga kwa bro, sasa nikaanza kujitegemea. So by 2021 nilikuwa mimi najitegemea nakaa kwangu.
Ah.
So by 2021 mimi nilikuwa nakaa Paipu bado. Nimegrow Paipu, nikakuja bado kukaa tu Paipu. So nimekaa Paipu, nimetulia mpaka 2022 ikiisha. 2022 ikiisha ndo nilikujanga nikapatana na mama. Mama alikuwa anakaa Mombasa. Mombasa ndo alikuwa anakaa. Mama 2023 akatokanga huko Mombasa akakujanga huku mtaani Paipu. Tukapush tukikaanisha mimi na mama hadi akakuja kupata ball around 2023 hapo tukasukuma ball tukasukuma hadi 2024. So ukikumbuka vizuri 2024 mama akikuja, okay, mama akikuja kuzaa ilikuwa 2024 majanuari hapo, tumbo ndo ilikuwa kubwa kabisa. So by Feb tukaambiwa imebakisha siku kadhaa azae. So ukikumbuka 2024, miezi za kwanza kwanza madaktari walikuwa wamegoma. So it happened that hii siku nilikuwa nijifungue nilikuwa job. Okay, sijasema mahali nilikuwa nafanya kazi. For that time mi nimekuwa tu casual worker. Nimefanya kazi kwa kware.
Hii Kware yenye inakatanga mawe hizi.
Yeah. Kware yenyewe.
Nimefanya kazi huko, fanya mjengo masiku kadhaa kadhaa kadhaa, nikawachananga na mijengo, nikahamisha watu, kuhamisha watu nikawachana, nikaingia nikaoneshangwa na rafiki yangu mambo ya makampuni. So nikaanzanga kwenda huku inda kutafuta job. Nimefanya job place mob za inta, nimefanya pia kwa place ya pombe, hutu tupombe tudogo, nimefanya kwa masoda. And finally nikakuja kuangukia kazi Kapa Oils Refinery. So unajua Kapa?
Haya, kapa ya mafuta.
So Kapa ndo imekuwa inanilisha mi na mama for the time being. So nilikuwa nasema 2024 madaktari walikuwa wamegoma. So hapo mama alikuwa anakuja kujifungua. Hiyo time nilikuwa job. So nikapigiangwa simu, mama akanipigia, akaniambia hasikii poa, anasikia nikaa anajisikia kujifungua. So nikatokanga job, nikakuja nikampeleka hospitali fulani hapo. Pia mimi si ati nilikuwanga fiti. Nilikuwa tu like siko stable sana.
Yes.
Ni kung'ang'ana tu ka jamaa.
Yeah.
So nikampelekanga hospitali ya Kanjo. So kumpeleka hospitali ya Kanjo, watu walikuwanga kwa hiyo hospitali, madaktari walikuwa wale wa shule. So ukapata within by saa 3 tukatolewa hapo au maguest. Tukaambiwa guest warudi nyumbani, wabaki na mgonjwa. Ni mama sasa ajifungue. So usiku wa manane nikapigiangwa simu around saa 8 to saa 9. Wakanipigia wakaniambia hapa kumeshindikana, itabidi ukam tufanye nini, tuhamishe huyu mgonjwa. Na ni usiku wa manane, so ilibidi nitoke Paipu niende mpaka Mukuru. Alikuwa Mukuru hapo hivyo kwa hospitali ya Kanjo. Hiyo inakuanga hapo Mukuru.
Yeah.
So kufika Mukuru, tukaangalia hospitali yenye iko karibu yenye inaweza tuma ambulance, tukaona ni Jumuiya.
Yes.
So Jumuiya tukamfikisha around saa 10 kielekea saa 11 hapo. Kumfikisha Jumuiya ni wamreceive mbio mbio, wampeleke huko kwa maternity. Pia mi nipande na wao huko tuende. So in the process mama ikakuwa huku nyuma Mukuru alikuwa okay, daktari walikuwa hapo ni wale wa ma students. So walikuwa wamepush sana in a way that wao wajui kwanza mtu sahii anajifungua for the first time, maji inafaa ikatwe. Si maji inafaa ijikate. Huyo ni mtu mwenye amejifungua na anajifungua tena. Maji ndo hujikata. So hawakukata maji. So ilibidi huko wakate maji. So kukata maji, mama kupush, kichwa ya mtoi ikatoka but mwili ikakataa kutoka.
Kichwa ilitoka, mwili ikakataa.
Saa ikabidi sasa hapo ni sign mapepa za theater juu aliniambia kitu hapo next sasa ni either wafanye upasuaji ama mtoi na mama wadedi. Sasa ilibidi tu ni sign hizo mapepa za OC. Niliconfirm home kwao, nikauliza kama ni possible. Mi nikaambiwa ni possible. Kama mi nilimkubali akuwe wife wangu, hizo vitu ni possible.
Yeah.
Haina noma. So nikasaini hizo mapepa. In good luck, mtoto na mama wakatokanga wakiwa fine. Mtoto alikuwa 4.8.
Alifanyiwa CS.
Mtoto alikuwa 4.8.
Ngoja, kichwa ilikuwa ishatoka.
Kichwa ilikuwa inatoka. Haikuwa imetoka kabisa, ilikuwa inatoka.
Oh, ilikuwa imeanza kutoka.
Ilikuwa imeanza kutoka. So hiyo kuvuta kichwa wanaona ni kama wataifinya, anafinywa pia na walls.
Eh. Eh.
So ikabidi tena tu aende afanyiwe CS. So hiyo CS ilianzanga saa 2. By saa 5 alikuwa ashaniita juu nilikuwa nje bado nangoja. Saa 5 akaniita, kila kitu ilikuwa successful.
Wow.
Mtoi alitoka akiwa fiti, hakuwa na majeraha yoyote. So na big up sana hiyo hospitali Jumuiya.
Wow.
Na big up sana juu aliniokolea manze.
Eh.
Huyo mtoi by the way mtoi alikuwa aende because nilifikanga hapo ile unasikianga tu kutoa nuks.
Leo ni yozi ya Kanjo.
Nilikuanga na thermos big kubwa na ndogo. So kwa ile harakati ya hawa watu wa kuosha asubuhi. So kuna mama alikuwa hapo akagonga hizo vitu. Hiyo thermos kubwa na ndogo zikavunjika. So kitu huyo madam aliniambia hiyo kitu ni kama imetoa nuks. So we kama kuna mtu unangoja hapa ndani, I think itakuwa fiti.
Ah.
So hadi nilikuwa nimlipishe hizo maneno nimuulize, so umefanya nini? Mi hata niko down.
Eh. Eh.
Hadi niliachana na yeye. In good luck, mtoi, wife wakatoka akiwa fiti. So hiyo time mi sikuwa fiti vile nimesema.
So bili ya hosi ilikuwanga 50K.
Juu ya CS sasa.
CS inakuanga 50K. CS ni 50K private.
Ah, ah, hiyo hata ni private ndogo.
Private, private kubwa ni more than.
CS wanga expert.
Uanga expensive hapo hata walinilipisha, na hata hiyo yenye nasema ni hiyo ni kidogo, ni mingi kwangu.
Yes.
Ni mingi sana.
Juu nakumbuka mrembo wangu pia.
Juu wife alikaa hapo almost 3 weeks nikitafuta do mtaani mpaka ni raise hiyo 50K nitoe mama.
Eh.
So kwa hiyo process ya kuraise do, ile bahati mbaya mama akapatanga kifua kikuu, TB, kwa hiyo hospitali. So akitoka hapo kwa hiyo hospitali alitoka akikohoa. So ikabidi tuache kikohozi hapo kwa hiyo hospitali, lab wapime. Na juu hizo results zi take some time. After some time wakanipigianga, wakaniambia alikuwa diagnosed na TB. So inabidi tena mama arudi aanze dawa.
TB. TB tena.
Eh, alicontactiwa TB hapo. So ilibidi tena mama aanze dawa tena. For hizo dawa za TB mtu hukunywa for 6 months. Alafu tena mimi na mtoi tukunywa hizo za prevention for 2 months.
Yes.
So ikakuwa hivyo. So after nimemtoa hospitali, mi sikuwa na mtu mwenye ako karibu anaweza kaa na mama. So mi nikakaanga na yeye, job yangu alikuwa amenipatia a period of one month nikiangalia mama. So nikapitishanga, nikakaa karibu 2 months. So hiyo tu the second month ikikuja kuisha, nikarudingi job, nikaenda nikawaelezea. But saa huyo contractor, not contractor, manager, huyo manager, because kupatana na contractor ni ngumu. Huyo manager alinielewa, akanirudisha tena job. So mi nikachapa job, nirecover zile madeni.
Unaweza kuwa nini usiiname.
Haina no.
Unafanya tu hivi.
Oh, ni sina.
Juu ukiinama sana ina nini focus eh.
So huyo manager alinielewa, akanipea job tena.
Eh.
So for the time being ilikuwa sasa nalipa madeni, nalipa madeni because mpaka nikuwe na nitafute do nilipe hao watu wenye niliwakopa, do ya hosi ya mama nini.
Eh. Yes.
So job yangu ilikuwanga mi naenda, iko scheduled the whole week, si ati the whole week daily. Naenda Monday, naenda Wednesday, naenda Friday na naenda Sunday. So
Hiyo ni Kapa Oils bado.
Kapoils. Nilikuwa Kapoils.
Iko industrial area.
Eh? Kapoils iko along Mombasa Road ukienda na Mlolongo.
Oh, okay.
Yeah. So hiyo time, so job yangu vile nimekuambia ilikuwa scheduled hivyo. Within the week four times. So it happened that kuna hii wiki ya mwezi wa saba. Hii wiki fulani ilikuwa after 2 months zimeisha. Aya, sasa tuko the third month. The third month ilikuwa kitu after 3 weeks hivi. After 3 weeks hivi ndio tulikuja kusikia hiyo story ya, kuna hii story ilikuwa ina trend ya Kware. Watu walikuwa wametupwa huko Kware na pia kulikuwa na mambo za maandamano. So vile nilikuwa nimekuambia, schedule yangu ilikuwa mpaka niende job on Sunday. So hiyo wiki ya tarehe 24, okay, kuna vitu hapo muhimu nafaa nipitishe. Hiyo wiki tulikuwa siku job yetu ilikuwa chini, alafu pia the same same week tulikuwa na matanga. Tulikuwa tumepoteza babu yangu, the father to my mom. Alikuwa amepass. Alivunjikanga mguu, ikaleta shida, akaenda Kijabe, akaekwa chuma. Hiyo chuma pia ikakuja ikaleta shida, akakuwa na blood clot hapa kwa mguu, akadedi. So pia hiyo mwezi tulikuwa na matanga. So it happened that ilikuwa hiyo date July, ilikuwa on a Sunday, 14th July, sitawahi sahau. So hiyo 14th July ilikuwa na Sunday. Hiyo Sunday ningefaa kwenda job, lakini sikuenda job. Tuliambiangwa job hakuna juu sales zilikuwa chini. So hiyo Sunday sikuenda. Hiyo Sunday niliamka asubuhi, tukienda kanisa mi na wife. Kanisa fulani iko tu hapo inaitwa SC Pipeline.
Na mtoi.
So kutoka kanisa ilikuwa first service.
Na mtoi.
Na mtoi. First service inaishanga kitu around 11 to 12 hapo, 11:30. So kutoka Tukaachania kwa gate na mama. Nikamwambia aende atayarishe lunch, mi napita Kware. Juu ile story yenye nilikuwa naona kwa TV. So mi nikashuka Kware. So kufika Kware kulikuwa kumetulia tu. Kuna watu wengi, kuna wamadhe, kuna watoi, wazee, nani, kuna hii team pia inatoa miili, kuna watu wamevaa madustcoat za ma DCI nyuma. Haya, kuna pia watu wa media, watu wa media walikuwa wamejaa.
Nakumbuka.
So mi kufika nikatulia, hakukuwa na maneno. So mi kutulia, ndio mtu wa kwanza alikuwa amefungwa, alikuwa anatolewa kwa hiyo shimo. Juu mpaka ufungwe kwa waist ndio uteremke kwa hiyo shimo. So ukiteremka uangalie ile gunia yenye iko na miili, utoke nayo. So mtu wa kwanza alikuwa amefungwa asubuhi, ndiye alikuwa sasa anachomolewa hapo sababu ametafuta mwili, imekosa. So mtu wa pili mwenye alifungwa ni jamaa mbigi, mbigi, jamaa tu anaitangwa pasta wa vijana. So pasta wa vijana luckily aliingia akatoka na mwili kwa gunia. So kutoka na mwili akaekelea mwili mpaka hawa watu walikuwa na activities. Mpaka ukitoka na hiyo mwili huko kuja uweke uitoe ndani ya hiyo gunia uwekelee tena juu. Ukiekelea juu watu wa view, wakisha view sasa ndo mjue the way forward. Hiyo mwili ikaekelewa hapo juu. So mi kenye nilikuwa naenda kuona Kware niliona. Juu sasa mi niliona, mi hata sijawahi ona hivyo. Mwili ilikuwa imekatwa katwa. Juu like sasa hiyo gunia yenye ilitolewa ilikuwa na mwili nusu imekatwa, imekatanishwa nusu, mkono iko peke yake, mguu iko peke yake. Juu hadi hiyo siku ukifuatilia kwa media utaona kuna mahali pastor wa vijana ameshika mguu hivi akionyeshana vile watu walikuwa wanakatwa katwa. Unaona?
Ameshika kamguu kia mtu kimekatwa.
Ameshika mguu kutoka chini mpaka hapa hivi. Unaona? Ameshika hivi akionyeshana vile watu walikuwa wanakatwa katwa. So after wamerekodi hizo vitu na watu wa media, hawa vijana wakaamua hii mwili unajua wameitoa kwa shimo. Hakuna vile hiyo mwili itakaa hapo. So mpaka hiyo mwili ifike wapi? Ifike mochari. So vijana ni kubeba mwili. So ukiangalia hiyo place ya shimo ya Kware mahali kulikuwa kumetupwa watu, kuna kishimo, unaona? Kando ya hiyo shimo kuna dump site. Kwa hiyo dump site, unaona dump site tu ni place tu kuna mwagwa tu matakataka, si ati ni place imechimbwa nini imewekwa dump site.
Hata niliona juzi.
Kwa hiyo dump site kuna njia. Hiyo njia ndio exit ya hiyo shimo. Na kwa kando ya hii njia hapo kuna field iko hapo. So hapa exit ni mbili. Either upite kwa hizi matakataka ama uingie katikati ya field, uingililie hapo uende ukapitie kwa nini Mukuru kwa Njenga, uingie hivyo. So hawa vijana walibeba mwili wakapita kwa hii dump site. So another thing ni ati after hiyo dump site ni barabara ya lami, then after barabara the other side ni police station ya Kware police station. So hawa vijana wamebeba mwili wanaenda wapi?
Kware police station iko kwa barabara hapa.
Police station iko tu hapo kando ya barabara.
Yes, ukienda hivyo.
Like ukitoka, si umetoka hapa hivi kwa dump site.
Yes.
Barabara alafu police station the other side.
Police station. Yes.
Hapo sasa. So hawa vijana wamebeba mwili wakaenda kupita dump site, kufika tu hapo kwa barabara, polisi walikuwanga hapo hivyo kwa gate ya police station, design hawezi ingia. So vijana, sijui aim ya vijana ilikuwa kuchukua gari moja ya polisi wapeleke nayo wapi? Wapeleke hiyo mwili mochari na hiyo gari ya polisi. So wacha waanze kurusha mawe. So kuanza kurusha mawe hapo juu polisi wako hapo kwa gate. Polisi wakatoka na matear gas. Because sasa aim ya vijana, okay, vijana wako waanze kurusha mawe. Kitu ilifanya vijana waanze kurusha mawe ni ati walifika kwa barabara, polisi wakiwapiga tear gas. Wana resist, unaona? So vijana wakaanza kuwarushia mawe. So unajua kuanza kuwarushia mawe, polisi pia sasa wakaanza kutarget hawa vijana.
Eh.
So kurusha tear gas kwa vijana, vijana wengine walidivert wakakuja side yetu, wengine wakakimbia na barabara. So hao wenye walikuja side yetu walicause hao polisi kudivert hizo magun zao kuanza kupiga ma live bullet na matear gas hii side yetu. So hao vijana wenye walikuwa wanakuja hivi walikuja, si bado tuko huku juu tunajionea. So vijana kukuja, tear gas hutupwa mbele yangu hapo sasa, mbele yangu. Sasa ni usikia mwanamke ameshout kutoka huko, ndo huyo tear gas. So hapa juu exit ni mbili, inabidi turudi sasa na field. So hawa vijana wametujoin, tumeingiana na watu, unaona?
Watu ni wengi, hao vijana wamekam, wametujoin, bado watoto wako tu hapo, bado wazae. So watu kukimbia, tumekimbia. Mi nimekimbia bado na watu, juu pia mimi naogopa. Mi sijaiona. By the way, hata mi nilikuwa naona tu riots kwa TV. Sijawahi ziona live.
Hata hujaiendanga.
Sasa mi sasa ni live sasa.
Hujaiendanga maandamano.
Sijawahi enda hadi mambo ya tear gas, mimi nilikulia tear gas ya kwanza hapo. Sijawahi hata hapo ndo nilijuanga tear gas huanga inawasha macho hadi unashindwa kubreathe. Mi hapo ndo nilijulia. Sababu hii time yote ningejua kutarushwa hizo vitu. Kitambo wapeleke hii mwili, mi ningekuwa nishasepa nikaenda. So kurusha tear gas ndo mwanamke ali tu signal. Ndo hiyo tear gas, sasa tukakimbia. So tumekimbia, nimekimbia, tumeingia field. So kuingia field, hiyo pia kukimbia sana sijazoea. Kufika field, mi nikaanza kutembea. Watu wako ni wengi, wengine wanatafuta maji, wengine wanaoga macho, wengine ni kushughulikia watoi, wengine ni wazee mpaka wasaidiwe pia. Mi nikaanza kutembea. So nikitembea field katikati, naenda towards the opposite direction. Ndio nilisikianga nimepigwa na kitu kwa mgongo. Mgongo ndo nilisikianga kwanza.
Imeingia na mbele.
Sasa hapo hatujajua. Sasa mi nimesikia sasa mgongo, nimepigwa na kitu kwa mgongo. So mi kusikia nimepigwa na kitu kwa mgongo, adhira, hawa watu wenye walikuwa around me walikimbia. Unacheki? So mimi sikukimbia. Mi kitu ya kwanza nilipiga hesabu, hiyo ni tear gas imetupwa na ikalipuka.
Ulidunda?
Nimekwambia kulikuwa na maandamano. So kuna ule karao mwenye alioneshanga kwa TV akilipukiwa na tear gas, mikono ikakatika.
Yes, namkumbuka.
Unaona? So hiyo ndo kitu ilihit kwa akili yangu. Nilifikiria nimerushiwa tear gas nikanilipukia wapi? Kwa mgongo.
Eh.
So acha mi nilijoin crowd. Mi sikuanguka. Nilijoin hao watu wenye wanakimbia. Lakini nakimbia nikilimp. Naenda nikilimp, naenda nikilimp. Nikajikaza, nikajikaza, nikafika huko mwisho. So kufika mwisho, watu walikuwa washafika, hadi watu wa media. So wanamulika hii side ingine. Mi nimefika hapo ni mimi ndo wa mwisho, nafika nikilimp. Watu wananiangalia, wanashangaa huyu na yeye ni nini. Mi hata siongeleshi mtu. So mi after kufika huko mwisho, ni ukaa chini. Kwa ground, chini chini sasa. So after nimekaa chini, chungu inaanza kutoka kwa mgongo hadi kwa tumbo. So mi nikapiga hesabu.
Hujaangalia?
Sijaangalia, nikapiga hesabu, si nitafute choo, niende nijirelease. Sababu sasa uchungu imeanza kutoka kwa mgongo hadi kwa tumbo, alafu ni ile uchungu sharp. Unaona? Ile unasikia nikaa unataka kujisaidia. So acha mimi niamke hapo. Hapo kulikuwa watu wengi. So mi sitauliza hawa watu wenye tulikuwa na wao. Nikasonga mahali slum zimeanzia. Kuna wanawake.
Hauna damu kwa nguo?
Hakuna damu. Hakuna damu. Mahali slum zimeanzia. Hapo kuna watu unaona wale watu hutoka nje ya ploti.
Mhm.
Wanatoka nje ya ploti, wanakuja wanaanza kujionea mambo. So mi nikaenda hapo kwa hao wanawake wenye walikuwanga hapo hivyo karibu na hiyo hizo nini? Karibu na hizo slum mahali zinaanzia. Nikaenda hapo nikawaambia hawa wanawake, si mnisaidie choo. So mwanamke mmoja hapo alijitolea, akaniambia come nikuoneshe choo. So mi tukaenda, akanionyesha choo ilikuwa tu hapo nyuma. But iko kando ya field. Unaona? Design hata kurushwa ka tear gas kanaweza. Okay, choo yenye alinionyesha ni hizi za kanjo za mula. So design hata tear gas itupwe inaweza ingililia hapo juu ikaingia ndani ya hiyo choo. So nilifanya haraka ile shughuli yenye imenileta hapa. So mi bro kuteremsha trouser, nisikia kitu kama coin imeanguka. But si mind. Kwa nini?
Coin.
Kwa sababu sibebangi cash. Hata nikiwa na cash ama 200, 100 nini, nachanga kwa nyumba. Wife atumie. Kama sina cash, ndamtumia do.
Eh.
Unaona? Lakini kama niko na cash, hata kulipa kwa gari, sikuwa nabeba cash. Simply because niko kwa kampuni.
Pesa. Eh.
Kwa kampuni, mkifika kwa kampuni mpaka mtachange mvae overall za job. Sasa hiyo kuchange unaweza angusha hata coin hapo na ukose kuiona.
Eh.
So mi nilikuwa nachanga coin kwa nyumba. So mi kuteremsha, kusikia coin imeanguka mi siku mind. Si mi nimeletwa hapa na shughuli fulani. So mi nikateremka hapo nijisaidie. So within 5 minutes, like estimation ya 5 minutes, nikaanza kusikia kizunguzungu. So kwanza kusikia kizunguzungu nikaona nitaanguka kwa hiyo choo. Hebu nisimame. So mi nikasimama. So kusimama nikaona acha nivae nguo niende mtaani mi nikalale. Juu the next day niko na mazishi. Mazishi by the way ya babu ilikuwa the next day hiyo Monday. So mi kuamka Nikavaa boxer. Before nivae short na trouser, nikakumbuka siku na coin ilianguka chini. So acha nichukue do kwanza kabla nisahau.
Labda ni mbao.
Kabla nisahau. Mi kuinama kuchukua do, kumbe haikuwa do. Sasa kumbe time yenye niliangusha hiyo coin, nilikanyaga na nikainama hapo. So ni kuitafuta. So kuinua mguu, nilipatana sasa na risasi.
Yaani ilipita mwili lakini haikupita nguo.
Ndo nakuelezea sasa. Kushika hapa nyuma kwenye nilikuwa nasikia uchungu, niliingizanga vidole tatu. Kilikuwa kishimo kibigi.
Ndani ya mwili.
Hapo ndani. Kuangalia hapo kwenye nilikuwa nimebend, kote kumejaa damu. Kumbe hii nguo na belt na nini zilikuwa zimefungia kila kitu. Risasi ilipita ikapenya ikakuja kushikiliwa na belt. Unacheki? Na damu haikuwa inatoka juu nguo zimeshika. Merada. Kumbe time yenye nilifungua nguo nilifungulia sasa kila kitu, risasi pamoja na damu.
Damu.
So damu ina flow ku flow, ina flow. So nilikuwa nimezuba hapo kutoka nje. Hao watu wote wenye tulikuwa nao huko chini plus watu wa media plus nani wakani surround.
Huyu madama amewaita?
Si nimetoka kwa choo, nimetoka nimeshika simu, nimeshikilia simu hapa na trouser, na hii side ingine nimeshika risasi. So kuonesha watu hivi, watu walianza kujaa. Leo kijana amepigwa risasi, kujeni muone. Watu wacha wakuja waanze kuview, waanze kuchukua video. Mimi nikaambia watu, wacheni kuchukua video sana. Fanyeni aje, nisaidie nipate first aid. Unacheki? So hiyo time mwanamke fulani akakuja akanishika hapa. Umeelewa? Na jamaa akanishika hii side. Marada. So huyu mwanamke mwenye alinishika hapa, huyu mwanamke anaitwa Mercy, anaitwa Mercy. So nilikuja kumjua afterwards. Huyu ndo ule madam mwenye alionanga the shooter.
Yes.
Huyu ndo madam mwenye aliona, mwenye alipiga hiyo ridhe. Sababu huyu madam alikuwa na jamaa mwenye alikuwa anamsaidia. Huyu jamaa alikuwa na stream live. So yeye ndo alisaidia huyu jamaa akainama, mimi nikapata. So huyo madam ndo alikuja kunishika hapa. Hii side ingine nikashikwa na jamaa. So wakiwa hapo wakiwa wamenishika, watu wakiwa na record. Hapo katikati yetu kukarushwa tear gas. So ni kila mtu sasa akimbie. Nibaki sasa.
Ndio wanaona kuna umati imeanza kubuild hapo. Makarao wanaona kuna crowd.
Wanaona kuna kitu hapo hivyo ina happen. Hapo katikati yetu kukarushwa tear gas. Tear gas in fact ilishwa hapo hivyo karibu na miguu zangu hapo. Kila mtu sasa ni akimbie.
Umekaa chini saizi ama umelala? Hii time.
Mimi nilikuwa nimesimamishwa, nimeshikiliwa na hawa.
Au umeshukuliwa side? Yeah.
So hawa watu wakimbie, nibaki na huyu madam na huyu jamaa. Hawa watu wawili ni wanivute sababu miguu sasa ina nguvu.
Yeah.
Wakinivurutisha chini nikawaambiaje, mnitafutie mahali nikunywe maji juu nasikia nikaa na drain. So kuna madam alikuwa anafunga kazi ya sambusa, anafunga hiyo job kabisa juu kumeharibika, yani anatinga job. So nikakaribishwa hapo kwa huyo madam. Huyo madam akaambiwa niwekee maji. Akaniwekea maji ikiwa imejaa jug. So kushika hiyo maji hivi, kujaribu kukunywa natetemeka. So hiyo maji humwagika karibu 3/4. So madam nione hii maji itamwagika yote, anishike mkono sasa. Anilete hiyo mkono nikunywe maji. So nikaendelea kukunywa maji hapo hapo kwa huyo mtu wa sambusa kukarusha tear gas ingine. Ni huyo madam mwenye alikuwa amenishika hii side na huyo madam wa sambusa wakimbie. Hadi huyo wa sambusa aache kazi yake sasa akimbie juu ya hii tear gas. Baki sasa na huyu jamaa amenishika on the left. So kubaki na huyu jamaa, kumbe kulikuwa hapo hivyo na reports. Kuna clinic iko 100 meters. Na already tusha cover like 20 meters hapo. So imebaki 80 meters. So huyu jamaa akaniambia, bro, jikaze tuende kwa clinic. Tumejikaza, tumejikaza, tumeenda karibu 40 meters. So huku nyuma kwenye tunatoka ni pu pu pu.
Come move.
Hatujui ni live bullet, huwezi jua ni tear gas, huwezi jua ni nini.
Tear gas ni rubber bullet.
So kitu nilifanya, niliona huyu jamaa niko naye hadi nishaacha sasa kujihurumia. Huyu jamaa niko naye atapigwa risasi. So ni umsukuma. Namwambia bro, wewe enda. Utapigwa risasi kama mimi. Bro, ingekuwa ni wewe hadi ungerudi. Sababu gani? Huyu jamaa design nilimsukuma na nguvu yangu yote hadi karibu agonge mawe na kichwa. Mawe ilikuwa hapo big na kichwa. But huyu jamaa alirudi. Akaniambia bro, jikaze, mimi nitakusaidia. So tumejikaza, amenishikilia, tumejikaza, tumejikaza. Kufika tu kwa clinic, tukaanguka wote hapo kwa clinic. Huyu jamaa ameisha nguvu, mimi nishaisha nguvu. Mimi na drain.
Yeah, lakini hajashukua shot.
Kumbe, si unaona slum imeanzia hapo hivyo. Kumbe, hawa watu wote wenye walifukuzwa huku chini, Hii clinic imejengwa ya mawe, ndio imejengwa ya mawe peke yake.
Yeah.
Hawa watu wote walikujanga kujificha kwa hii clinic wote, hadi watu wa media.
Ah.
So kuanguka hapo hivyo chini sisi ni hawa watu wa media plus hawa watu wengine waulize, si huyu ni ule jamaa alikuwa ameumia huko chini?
Ah.
So ni wakuja wanibebe wote, wanibebe waniekelee kwa hii bed ya clinic. So nilikuwa kwa hii bed ya clinic, huyu daktari nikafikishwa kwa hiyo bed. Huyo daktari akanipea maji, maji mingi sana na Panadol. So hiyo maji plus Panadol plus kitu yote ilikuwa kwa tumbo nikaitapika. Sasa hiyo natapika natapika. Huyo daktari nikasikia ameambia watu nilikuwa na wao aje, huyu kijana jaribini mumsaidie apate afanyiwe surgery na
Ndio hii video tunaona. Hii video iko kwa simu yako.
sasa kwa hii video ni huyu daktari akini attend, unaona, akini attend, kuna jamaa alikuanga hapo hivyo wa media, alikuwa ananiuliza naitwa nani, nini imehappen.
Yes.
Nikamwambia manze, tulikuwa tumesimama huko tukakimbizwa. Hiyo kukimbizwa, kwa hiyo harakati mimi nikaumia, nikapigwa risasi, watu wakanisaidia. So huyo daktari nikiwa hapo nikasikia ameambia hii mbogi yenye walikuwa wanachukua video, akamwambia huyu kijana hawezi saidika hapa, mumtafutie mahali kuna operation, either Mama Lucy ama Kenyatta. So mi kusikia hivyo nikaanza kusikia sasa kizunguzungu iko na giza. So mi kuona kizunguzungu iko na giza, hadi hawa watu wa media siwaoni poa, hadi kamera zao naona tu zikipita tu hivyo. So juu wife alikuwa na miezi 3, mtoi alikuwa na miezi 3, ndo hata ilikuwa imeingia mwezi wa 3. Wife pia alizaa na surgery. Huko chini kumeharibika. Nikapiga hesabu, nikaona siwezi pigia wife akuje huko. So nikaambia watu wenye walikuanga na mimi, fanyeni aje, pigieni mama yangu akuje. So my mom hiyo time ndiye alikuwa ametoka kubuyia babu nguo za kumzika nini Garissa. Amekaa, amefika kwa keja.
Garissa Lodge ya Nairobi ama Garissa Town?
My mom
Ah, hiyo unasema ni Garissa gani walikuwa wametoka kubuy manguo?
hata sikusikia.
Eh? Oh, nasema ni Garissa gani walikuwa wametoka kubuy nguo? Ni ile ya town Garissa Lodge.
Hii Garissa tu ya hapa. Eastleigh, not Garissa, Eastleigh.
Eh. Eh, kuna place inaitwa Garissa Lodge hapo.
Sasa si Garissa, Eastleigh.
Eh, yes.
Sasa sisi tumeishi kujua Eastleigh kutoka kitambo inaitwa Garissa.
Kuna place inaitwa Garissa hapa Eastleigh. Iko.
Oh, kuna place inaitwa hivyo.
Yes.
Sasa yeye alikuwa ametoka huko Eastleigh, sijui alikuwa ametoka wapi kubuy nguo hizo za mazishi kumzindikisha babu.
Eh.
Ndo alikuwa amefika kwa nyumba. Juu my mom vile ametulea, my mom hajatulea na vurugu. Mama ameishi kutuambia, unaona ni aje? We hadi life ikikushinda, bro, it's better uingie mjengo, jitafutie. Tafuta hiyo doo yako ya kukula kwanza before ufikirie mambo zingine. Crime isikuje iingie kwako ati uone ati ule jamaa anatembea pale ako na doo ati unaweza mtoka. Zi. Si hatujalelewa hivyo. So my mom, ni huwapea namba ya my mom because tunakuanga nimecram. Vitu kama hizo huwa tunafunzwa kutoka watoto.
Yeah.
Cram namba ya mzae, cram ya madhe.
Eh.
In case of anything, naweza piga.
Unaweza sema eh.
So hiyo time nikapeana namba ya madhe. So kupeana namba ya madhe, madhe akapigiwa simu. Akaambiwa kuja Mukuru, Mukuru clinic, kijana wako amepigwa risasi na ameumia sana. My mama aliwapea jibu straightforward. Hakuna mtoto wangu anaendanga maandamano. Na kata simu. Kabidi wampigie tena mara ya pili.
Hakuamini.
So kumpigia mara ya pili, hapo ndo nilibonga sasa. Nikauliza, nyi hamtaki kupigia mamangu? Nyi mnajua vile nasikia nikiwapea hadi hiyo namba. So my mom juu alikuwa amechukua simu after amepigiwa. Akiuliza nyi mnasemaje? Akatangi kuchukua, yeye atashika tu. Hata umwambie aje atashika. Nyi mnasemaje? Hapo ndo alisikia hapo, kuna sauti iko hapo background inalia na nikaa hiyo sauti ni kaa ya mtoi wangu. So my mom ni akazane juu amesikia sauti yangu. Akuja mpaka Mukuru. My mom amefika.
Kutoka Paipu.
Eh?
Kutoka Paipu.
Eh. Sasa inabidi achukue nduthi. Sasa kuchukua nduthi ilikuja ikamdrop hapo hivyo Kware police station.
Eh.
Kumdrop hapo juu kutoka hapo kumeharibika. Huyo mtu wa nduthi hawezi pita hapo. Ni arudi. So kumpea punch, yeye huenda tu nayo hivyo. Hiyo ni story alikuwa ananiambia afterwards.
Eh, alikuwa anafaa kumpea hata balance.
Alikuwa mpe si kutoka Paipu hadi Kware ni 100.
Yeah.
Akampea punch, yeye akaenda nayo.
Sasa madhe ni atafute mtu mwingine hapo, amuulize Mukuru iko wapi. Bahati mzuri alipatana na mtu mwingine wa nduthi. Alafu unajua watu wa nduthi wanajuanga mambo mingi.
Eh.
Ni amuulize hiyo Mukuru clinic iko wapi. Huyo mtu wa nduthi alikuwa loyal, akamleta mpaka hiyo Mukuru clinic. Ni my mama afike. My mama ananiangalia hivi, anaona hapana. Kesho naenda kuzika babangu. Tena ndo huyu mtoi tena naenda kudedi. My mom niingia alie. Sasa hii mbogi yote hadi huyu msichana mwenye alikuwa huyu madam bado alikuwa amenishika hapa hivi, alikuwa hapo bado.
Eh.
Hawa watu wa media ni watulize sasa madhe. Wamtulize, wamwambia manze acha kulia nini. So hapo ndo niliambia mama, unaona sahi? Sahi vile nasikia vibaya. So fanyaje? Shughulikeni tu mnifikishe hosi.
Mm.
Hiyo time watu wakachanga changa do hapo ndio Uber itafutwe. So hiyo time kutoka Mukuru hadi Mama Lucy kwa simu Uber ilikuwa ina charge 310. So waka request Uber. Huyo mzee wa Uber akapotea juu ya direction. Sasa ni mtu wa kwanza atumwe aende atafute mtu wa Uber. Huyo mtu wa kwanza alienda akiendanga, haizi rudi hapo tena, ni kubaya. Haizi rudi, ni kubaya.
Mm. Mm.
So mtu wa pili mwenye alitumwa ni huyu jamaa mwenye unisaidia, mwenye tulikuja na yeye. So kwa ile bahati mzuri, huyu jamaa alienda akakuja na mtu wa Uber. So huyo mtu wa Uber, yeye uniangalia, anaona vile nimebleed. Anasema huyu kijana vile amebleed, ai abebewi gari yangu. Na akibebewa gari yangu mpaka mtu wa 2,000. Na ndio imetafutwa hapo ni 300. Sasa inabidi tena waingie wachange, hawa watu pia wa media waingie watafute vile mtu atatafuta do nisaidike. Najua hii adhira inanisaidia because mimi nilikuwa huko chini.
Eh.
Nilikuwa nao, mimi nilikuwa tu nimetulia, naangalia tu, nimebangaiza, nimezubaa.
Eh.
So watu ni waingie kwa pocket watafute do. Pesa itoshe 2,000. Naingizwa kwa gari, mimi na my mom na huyu jamaa mwenye alinisaidia. Tuende mpaka Mama Lucy. So the more tunaenda pia the more pia tumbo inanishika. Tumbo inaendelea kuwa ngumu na inaendelea kusikia uchungu mbaya. So tukaenda tukafika Mama Lucy. Nikawekwa kwa emergency. So kuwekwa hapo kwa emergency. Nilikuwa nimetulia hapo kwa emergency. Kukaletwa madam fulani hapo on the right. Unacheki? So huyu madam, kumbe ile time yenye watu wanasikianga kukiharibika, nyinyi laleni chini, wengine fanyeni hivi. Huyu madam alilala chini. Unaona? So hiyo kulala chini, tear gas ilitupwa ikakuja kumlipukia kwa kifua.
Alilalia tear gas.
Sasa vile watu hulala chini, ndio milipuko imeanza kupigwa, ma tear gas manini. So yeye alilala chini. Ile bahati tear gas vile hutupwa, ikatupwa ikakuja ikaingia kwa kifua yake. Kuingia kwa kifua ikalipuka, vile hii ulipuka. So madam alikuwa anatoa damu na mdomo na mapua. Amewekwa on the right hapo. Mimi niko katikati, on the left kaletwa mzae fulani hapo. Amepigwa maraba bullet za kichwa, zingine za mgongo, zingine mingi, anatoa damu hapo. Sasa ilibidi saa mimi nisongeshwe kwa mlango. Juu hiyo damu, hiyo room imejaa damu hivi. Nisongeshwe huko kwa mlango. We, kisongeshwe huko kwa mlango. So kidogo kidogo nikaanza kuhamishwa. Nikahamishwa. Nikahamishwa, napelekwa hapa, napelekwa hapa. Hii time hata sijui nini inaendelea. So afterwards nilikuja kurealize hii kuhamishwa hamishwa. Makarao alikuwa amekuja huko Mama Lucy. Walisikia kulikuwa na casualties, walikuwanga huko chini. Walikuwa Kware, kuna mtu alikuwa ameumia Kware, alikuwa amepigwa risasi na ameletwa Mama Lucy. So ni kumtafuta. Juu alikuwa anataka kummalizia ama alikuwa anatakaje.
Mm.
Manze nikasaidika. Nikafichwa fichwa for like 2 hours.
Mbona unafichwa?
Hiyo time bado nalia shida.
Mbona unafichwa? Hebu tueleze kwa nini unafichwa.
Sikusikia.
Mbona unafichwa?
Sasa unajua ama makarao wamekuja wakiuliza huyo jamaa mwenye amepigwa risasi ako wapi? Tunamtaka. Unaona? So hiyo ndo mostly ili create tension kwa watu. Pia watu wa media, pia nani, akina madhe, akina nani, pia madaktari. So inabidi mi niko innocent. Unaona? Mtu ananijua vizuri, yeye anajua tu niko innocent. Like my mom hata yeye anashangaa sasa hizi ni gani? Bro yeye ashafika. Bro ndo mkubwa wangu. Lakini bro yeye analia hadi kuniliko. Juu anashangaa sasa huyu bro wangu mdogo, sasa hii ni nini tena?
So mi nikificha vichwa nauliza tu bro, bro nitakufa? Bro ananiambia huwezi dedi, jikaze bro. Mi najikaza sasa nitaduaje? So ilikuanga hao madaktari waliambianga hii team yenye nilikuwa nimekuja nayo, tafuteni do. Hii shughuli mpaka ipigwe na do, tafuteni do. Huyu kijana tumvukishe line, juu kuna watu wengine wamepanga line bado. Tumvukishe line ya theater twende tumsaidie. Pesa ni itafutwe, watu waingie kwa mfuko, wenye tulikuwa tumetoka nao Kware, plus hao watu wa familia, plus nani. Mtu yote mwenye alikuwa on the rescue hapo, tutafute do. Wakatafuta do, wakatafuta do, wakatafuta do, do ikapatikana. Do ikalipwa. Sasa ndo madaktari walikuwa wanajiulizaje, huyu kijana shimo inaonekana, unajua sasa mali risasi imetokea ndo huwa inaonekana sana.
Ngapi? Eh, exit.
Shimo inaonekana ni hapa nyuma kwa mgongo. Mbona huyu kijana analia tumbo? Daktari akakuja akaniuliza, ni tumbo wapi unasikia ikiwa uchungu? Nikamwambia ni tumbo hapa hivi. So daktari ile kunishika hivi, yeye huingiza kidole mzima kwa tumbo. Anasema hapo kuna shimo. Tabu
Anaguza kwa nguo ama amefungua nguo?
sasa si amefungua, amefunguanisha yeye anaingiza tu mkono.
Eh. Eh.
Ile kushika ni wapi unasikia?
Eh.
So yeye huingiza kidole.
Juu pali bullet na kwenye imeingia ni ndogo. Labda imepanguzwa panguzwa na nguo.
Sasa yeye huingiza kidole. Kuingiza kidole anasema huyu kijana kuna shimo iko hapa mbele. Tebu apelekwe scan, x-ray tujue shida ni nini. Nikatolewa nguo zote. Kutolewa nguo, unajua hizo scan mpaka ufanyiwe kama una nguo ma x-ray nini.
Eh, eh.
Nikaenda nikasimamishwa na bro hapo. Bro alikuwa amenishikilia plus huyu jamaa mwenye tulikuwa tumetoka na yeye bado. Wakanishikilia. So hapo ndo ilionekana shimo. Risasi ilipigiwa mbele. Hapo ndo kila mtu hata alijua. Hakuna mtu alikuwa anajua shit. Risasi ilipigiwa mbele, ikatokea nyuma. So uzuri pia tulikuwa na risasi. Hiyo risasi nilikuwa nishapea madhe plus simu yangu. Hizo vitu zote like zile vitu personal. Like mi na big up sana watu because watu wakishaona mtu ameumia na ni legit wameumia, hao watu huwa hawaibii mtu.
Eh.
So ni wanakusaidia. So mi hata nilikuwa
Na ulipata tu watu wazuri pia.
nadhani oh, watu watanitoka nini juu nimeumia, yangu imeishia hapo.
Eh.
Hao watu walinisaidia. Zile vitu personal nilikuwa nazo kama hiyo simu, hiyo risasi nilikuja kuzihand over kwa my mom juu ni yeye naamini sana.
Mm.
So tuko hapo hivyo, tuko hapo Mama Lucy. After imerealizika sasa tumbo ilishutiwa mbele kwa tumbo, ikatokea nyuma. Ndio sasa inabidi nivukishwe line ya theater, kuvukishwa line ya theater. So kitu ya mwisho nakumbuka about hiyo day ni daktari wa theater akiniambia kuna dawa tunataka kudunga ulale. Mi niliwaambia mi hata mnidunge dawa gani mi sijali, bora tu mnisaidie juu nasikia tumbo ikiwa uchungu sana.
Ilikuwa na pain.
Pain, bro nilikuwa nasikia pain. We, pain. Yaani hadi nashangaa hizi ni gani? Juu hadi mi kitu ilikuwa inanishangaza ni hii ni pain gani? Design hata naweza enda choo nikose kujisaidia. Hiyo ni pain gani?
Haukuwa unaweza jisaidia hiyo time.
Hata hakuna sikukojoa, sikukojoa, sikupupu, hakuna kitu ilitoka.
Ile time yenye ulienda choo.
Anything, hakuna kitu ilitoka. So hiyo siku ikakuwa hivyo. So nilijisikianga sasa the next day. The next day nilikuwa Mama Lucy kwa ward, kuangalia niko kwa ward juu kuna wagonjwa wengine. Ilikuwa around saa 6 hapo. So Mama Lucy wanakuanga na schedule tatu za kuangalia wagonjwa, asubuhi, lunch na jioni. So hiyo lunch ndo madaktari walikuwa wameingia kwa ward wakisaidia watu. So vile doctor aliona nimeamka, wakakuja kwa kitanda yangu. Kukuja wakaniuliza majina nini everything. Nikawaambia reason pia nilikuwa nimeletwa hapo, nini ilifanya nikaletwa hapo. Then after that ndo wakaniambia nikuwe careful nisiamke sana sababu nimeshonwa huku mbele. Nilikuwa nimeshonwa huku, sijui kama naweza onesha mbele ya kamera.
Ulishona after ile dawa ulikuwa utaonesha.
Nilikuwa nimeshonwa tumbo. Hii side, unaona? Nilikuwa nimeshonwa hapa mbele. Dress iliingililia hapa hivi.
Hebu
So nilikuwa nimeshonwa hapa. Hapa ndo nilikuwa nimeshonwa.
risasi iliingilia wapi?
Iliingilianga hapa.
Ehe.
Hapa.
Eh.
So nilikuwa nimeshonwa hapa. Hapa nayo nilikuwa nimetolewa mfuko. Bag ya choo.
Eh.
Juu ilialter na small na large intestine sana.
Eh.
So zikafungwa. Kitu yote ikialter na intestines, intestines huwa zinafungwa.
Mm.
Ikifungwa unatolewa stoma. Stoma ni utumbo inatolewa hapa on the left.
Eh.
So nilikuwa nimetolewa pia utumbo. Hiyo stoma mpaka ivalishwe bag ya choo. Hapo ndo uchafu itakuwa, waste itakuwa inatokea.
Waste inaendanga. Eh.
So nikakaa Mama Lucy 2 weeks bila kukula anything, hadi maji sikunywi.
So una survive aje?
Sababu tumbo ilikuwa affected sana.
Eh.
Juu hadi hii side on the right hapa chini kwa katikati, before ufike kwa hii hip, before ufike kwa hip, nilikuwa nimedungwa hapo.
Groin hapa. Eh.
Nilikuwa nimedungwa kukaekwa pipe hapo.
Mm.
Oh, si bado. Ikawekwa pipe, hiyo pipe ilikuwa inatoa uchafu yote yenye ilibaki ndani.
Eh.
Sababu pia risasi inachanga sumu, uchafu.
Yes.
Hiyo uchafu ilibaki sababu kuna ilirarua my intestine. Kuna uchafu ilimwagika kwa mwili. So hiyo pipe ilikaa hapo for a month. Hiyo pipe ilitolewa after a month. After a month ndo uchafu mingi ilikuwa imeshatoka. So nikatolewa. So hiyo after hizo two weeks kama skuli naongezwa tu maji. After hiyo 2 weeks ndo nikaanzanga kukula. Lakini sikuanza kukula direct. Nilianza na maji moto. Maji moto ni ya kuchoma hizo mauzi manini, kidonda yote iko kwa tumbo.
Eh.
Nikakunywa maji moto.
So hii time yenye huko nakula ulikuwa unaingizwa nutrients na
Sasa unajua kama hukuli, Mama Lucy, mpaka uongezwe hizo nutrients.
eh.
Juu unasikia njaa time to time, unasikia kiu time to time. Sasa mpaka kila kitu ni kudungwa tu maji, kuongezwa maji, kuongezwa nutrients, kuongezwa eh.
Eh. Ndio survive.
Hao watu ni wajaribu vile utasurvive. Unaona, let me tell you one thing. Aim ya daktari inakuanga ni akutreat ukuwe fiti, urudi form vile ulikuwa. Usikuwe ati uko na complications zozote. Daktari ni akutibu, aone ni kama tu mtu mwenye huwa anajenga gari. Mtu mwenye hutengeneza gari anatengenezanga gari ikuwe fiti iendeshwe na mtu mwingine.
Eh.
Unaona, si lazima yaendeshe.
Yes.
Bora tu ikuwe fiti.
Takufanya part yake.
Eh. So madaktari walinisaidianga sana hiyo time. Juu pia Mama Lucy pia ni somehow strict, ni strict according wanachukulianga ugonjwa serious.
Mm.
So huwezi dischargiwa pia kama hujajua kuchange bag.
Eh.
Hadi nikafunzwa, kuna nurse huwa deployed kwako peke yako.
Mm.
Anakufunza kila kitu, anakuambia vile unafaa udress, vile unafaa ukule, vile unafaa ufanye, vile unafaa uidress hiyo kidonda.
Mhm.
Aya, hiyo kidonda pia haifai kupata maji, anakuambia vile unafaa ulale. Nimelala nikiangalia juu karibu mwaka mzima bila kugeuka.
Eh.
Bila kugeuka. Saa ingine nasikia because nilikuwa nimeshonwa mbele na nyuma. Kuna hii shimo pia ilikuwa hapa nyuma. So mi hata sahi mostly ukikaa na mimi utaona nimesimama, nimejistretch because nikikaa sana hii joint hapa inaletanga noma.
Eh.
Hata saa ingine naweza amka tu asubuhi kama jana. Jana tulikuwa tupatane jana.
Mm.
Lakini mostly nikiamka joint yangu inakuanga na noma. So hata nikitembea ni shida. Naweza jiforce kutembea lakini nikitembea for some time inaleta noma.
Eh, nimeona unatembea kama unajidrag kidogo. Eh.
So mi kitu yenye mi hufanya tu naamkanga tu asubuhi, kama ni kutembea kidogo natembea. Lakini si kila siku.
Okay.
So nikadischargiwa Mama Lucy. So hapo sasa ndo mambo ilianza sasa. Because kumbuka sasa mi ndo nilikuwa breadwinner kwangu. Wife pia hakuwa job. Unaona? Mi ndo nilikuwa na provide kwa nyumba. Unaona? So nimedischargiwa mpaka ni buy bags. Bags ni za kubuy. Bags nilikuwa napata zile cheapest na 850. So hizo ni 10 bags at 850. 10 bags Transchem tao.
Mm.
So unajua Transchem?
Hapo Afya Center pale.
Hapo ndo nilikuwa na buy hizo bags. Na buy bags hapo.
Bag moja ni?
Haiuzwi moja.
Eh.
Inauzwa pack.
Eh.
So a pack of 10 850. Ile iko chini kabisa. Hiyo ndo nilikuwa naendea.
Mm.
Ile iko chini kabisa 850, 10 bags.
Most affordable. Eh.
Kuna zenye pia za kama 3000 one bag. Hiyo ya 3000 one bag ni ile bag yenye inaweza tolewa. Si ya kutoa kabisa yote. Unaweza ifungua hapa chini, ukamwaga waste.
Oh, iko attached. Eh.
Si hata iko attached. Unaweza itoa, kutoa unaweza toa.
Yes. Eh.
Lakini hiyo bag ni somehow special. Unaona, unaweza idrain. Hiyo ndo the best word.
Na uioshe.
Si kuiosha. Unatoa uchafu, waste unaitoa, alafu unaipanguza na tissue all way round. Unaona? Tissue ama cotton wool.
Eh.
Kitu yoyote yenye itashika hii kidonda yako.
Yes.
But sasa shida ya hizo nilikujanga nikabaiwa hiyo moja one day. So shida ya hiyo ni moja. The more hiyo waste inakaa hapa, the more hiyo waste pia inakuchoma skin.
Yeah.
So ukikaa nayo kama hiyo inafaa ukae nayo wiki. Hizo zinaweza kaa hata wiki.
Si utakuwa umejaza vitu mingi sana.
Sasa unaona ikijaa unaidrain. Unaenda unaidrain alafu unaipanguza.
Fungua.
Unaipanguza tu na chini. Unaidrain unaipanguza. Sasa shida ni moja, huwezi panguza everything. Mpaka kuna yenye itabaki.
Yes, juu ni kupanguza.
Sasa hiyo yenye imebaki ndio itakuchoma.
Ah.
Nishawahi itumia but hiyo ndo nilisikianga disadvantage yake. So nikakuwa natumia hizi disposable.
Yeah.
Unaona? Yenye ikijaa unaitupa. So bro, hebu imagine natumia disposable bags. 10 bags at 850.
Hii disposable moja unatumia for how long?
Sasa ndo nakuleta hapo. 10 bags 850. Per day nilikuwa natumia karibu 7. Saa ingine napitisha 10 packet mzima. So saa ingine nilikuwa natumia thao mbili in one day kubuy bags. Just imagine. So my mama alibuy bags, alibuy bags hadi akachoka. Tukauza land nyumbani. Nikuje nisaidie matibabu.
So sasa hii unakaa wapi?
Sasa hiyo nakaa bado kwa nyumba, niko tu bado kwa nyumba.
Kwako?
Bado tuko kwa nyumba. Vitu ni mzito mpaka hadi kulipa nyumba ni noma, nalipiwa keja na madhe, nafanywa nini.
Mm.
Hadi sasa imefika mwisho. Imefika mwisho hakuna job. Job yao iko kidogo, unaona? Bro pia ana support, ana chip in mahali anaweza. Si hata pia yeye ati ako fiti. Bro pia anafanya huko Kapa Hills. Lakini ni casual worker tu pia. Si ati ako fiti. Niko na wife. Niko na mtoi. Mtoi anahitaji pampers, mimi nahitaji bags. Mtoi anahitaji pia saa ingine inabidi saa ingine pia apikiwe matoke nini hizi chakula soft soft.
Yes. Eh.
Bro nimepitia challenge. Hadi mimi nikisema ati kama ni kudoze njaa watu wenye vile watu husema, hiyo kwangu ni kaa ni routine up to today. So tuko tu hapo kwa bags. So nimetumia bags hadi kichaka imeuzwa nyumbani. Imebakishwa tu ile sehemu yenye nyumba iko. Hiyo sehemu yenye nyumba iko ndo haikuuzwa. Nyumba ya kina mathe sasa na mzae. Mzae ako tu pale home. Mzae pia ako barua za hapo home kulisha nini.
Alikuja kukuona?
Alikujanga kuniona, alitafutanga fare watu wakamchangia nyumbani, akakuja kuniona.
Eh.
Yaani unapata si ati tuko fiti.
Eh.
Hadi vile alielezea watu wa home ati kijana wao ameumia.
Eh.
Watu wa home walimsaidia fare, wakamwekea vitu, waletee zile vitu zenye zingeweza matunda. Sasa shida ni hiyo time. Wachana hata na hiyo time. Hadi wa leo yenye hii day yenye tuna make hii video, mi ni hukula tu mchele peke yake.
Kwa nini?
Hakuna food ingine nakula.
Kwa nini?
Juu hiyo ndo chakula soft inaweza pita kwa tumbo yangu.
Oh, huwa inaangalia chakula soft na kitu ya kunywa.
Haya, pia nikiwa na bag, sikuwa naweza kula fruits. Sababu ukiwa na bag, utakula chakula imepikwa. Chakula imepikwa ni inadigestiwa haraka kwa tumbo.
Oh, kushinda.
More than hata hizi fruits. So after one week after discharge, one week after discharge nilipata infection ya tumbo. Kwanza hiyo ilikuwa infection ingine noma. Juu uzi ni fresh, kidonda ni fresh, kila mahali ni fresh. So hapa hivi kwa bag, uchafu ilikuwa inatoka kwa hii bag, ilikuwa ni ngumu. Kitu inafaa itoke kwa bag ni soft. Kumbuka hizi ni walls za tumbo zenye zimetolewa tu, unaona? So ilikuwa ngumu. So unapata ikipita inaguza hizi walls za huku mwisho. So uchungu ilikuwa inatoka hapa mpaka hapa. Haya, niko na bado hiyo kutapika. Bado hebu imagine tumbo ya mtu amefanya operation akitapika. Na si ati unatapika tu once. Unatapika within hata dakika moja ijaisha unatapika tena.
Unajua time msee huwa anatapikanga muscles za tumbo sijui zina behavingiaje.
Hiyo sasa ndo najaribu sasa kumake hiyo situation.
Zinajikunja, si ndio? Zina contract ziki expand. Zina contract ziki expand.
Yeah. Na imagine Ukitapika ukua normal hauna issue yoyote, unasikianga tumbo ikiwa uchungu.
Eh.
What about ukuwa umeshonwa?
In fact time unatapikanga tumbo linafanyanga ujisikie i stop.
Mi nakwambia bro, ile uchungu nilikuwa nasikia. Madhe, nilikuwa naangalia madhe hivi, na big up sana my mom, my mom alinishikilia sana.
Mama Africa.
Nilikuwa naangalia madhe hivi hadi ikafika mahali, so tufika Mama Lucy hiyo siku ya infection.
Eh.
Ilikuwa Friday usiku. Daktari walikuwa wameenda home, imebaki manasi.
Ukipata infection ulirudisha hosi?
Nilirudishwa, nilikuwa home. Sikuwa hosi, ilikuwa one week after discharge.
Yes.
Sasa nikarudi hosi. Kurudi hosi, daktari hawakuwa. Daktari wenye walikuwa wale wa theater. Na daktari wa theater watoki theater mpaka operation ya theater iishe.
Ishe.
Wenye wako huko ni manasi. So wanaweza nisaidia.
Yeah.
Kitu walikuwa wananisaidia nayo ni wanidunge hiyo dawa ya painkiller.
First aid tu. Eh.
Hiyo pain kwanza iishe ishe.
Eh.
So painkiller nikidungwa ilikuwa inakaa 30 minutes. So my mama alinunua dawa hiyo painkiller. Hiyo painkiller si ati iko hapo hosi. Mpaka my mama atumwe nje. Nje kwa chemist aende abuy. My mama alinunua dawa overnight kutoka usiku. Asubuhi ndio daktari mwenye alinioperate alikuwa anatoka theater. Akakuja akaniambia hiyo ni kawaida, hiyo ilikuwa ihappen. Juu zile uchafu zenye zilibaki mpaka zingeleta infection.
Eh.
Hiyo infection ni kawaida. Juu pia kuna process ilikuwa, kuna vitu pia zilikuwa zinatoka huku nyuma.
Eh.
Mambo ilikuwa mingi.
Mwili na heal. So kuna vile lazima zitoke.
So nikatreatiwa tena. After 2 weeks nikakuwa discharged. So kudischargiwa nikaenda pale home. Sasa after hiyo, sasa nikiwa hapo hiyo time ya infection, ule nurse bado ako allocated kukueducate, bado alikuwa anani educate. So hiyo time nikitoka infection nilikuwa na more knowledge ya vile nafaa nijitake care. So nikaenda home, pia mambo imekuwa pia ngumu nini nini. Tukakaa mostly tulikuwa wife anaenda kufanya vibarua za kufua, akipata tunakula, akikosa tunakaa. So tukapush tukapush hadi December. Mwezi wa sita ilikuwa inaisha December sasa. So December 2024 nikarudi Mama Lucy. Mama Lucy wakaenda wakanirudisha normal. So Mama Lucy waliendanga kunirudisha normal. Hapa sasa kunishona hii base ilikuwa imetolewa ya bag. Unaona? Hii part ilikuwa imetolewa ya bag, hii part. So Mama Lucy ni wanishone wanirudisha sasa hii normal. Unaona? Irudishwe sasa normal.
Ifunikwe hiyo place bag ilikuwa imewekwa.
Ifunikwe sasa hii kidonda ifunikwe.
Eh.
So wauenda wanaifunika, wanaifunika poa, nafanya operation vizuri. Big up tena Mama Lucy.
Eh, bana, ni watu wachache sana hu big up Mama Lucy.
Ni wachache sana, so mi na big up.
Huko kuna kuangana, yani stories wa.
Part yangu alinisaidia sana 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 sana.
Eh. Wow.
So nikarudi December nikafanya operation. By Jan nilikuwa nimetoka, January ya 2025 nilikuwa nimetoka. So bro, kumekuwa pia na maisha, unaona pia huku nyuma nasikianga pia kuna kwanga na nerves za reproduction huko.
Hebu hii alama ya nyuma.
So sorry to say this but hiyo time nilikaanga tangu niumie erection imekuja January.
Ulikawia ndo yani uregain hata sensitivity ya kuweza kusimama.
Haikuwa hata inasimama. Kitu ilikuwa inanifanya najua hiyo kitu ina function ni kukojoa tu.
Eh.
Juu nikikojoa na feel tu inatoka.
Eh.
But niliporudi hosi waliniambia that's a minor problem, itarudi tu form.
Eh.
So by January ikikuja kuisha ndio misuli zilianza kufanya kazi.
So ilichukua how long? Ilichukua how long ndio uweze kufeel we ni mwanaume tena?
Bro, more than 6 months. Sababu hiyo ni January ikienda kuisha, hata hiyo ilikuwa almost Feb.
Na mrembo anasemaje? Mrembo alikuwa sawa, alikuwa anasema utakuwa sawa ama kuna mambo?
Ye mama ananga shida. Unajua ye mama kitu ya kwanza, ye ni young. Nilimwoa akiwa young, akiwa na 21 years.
Eh.
So vitu zenye alikuwa anaona, ye alikuwa too strong. Na mbig up pia sana kwa kusimama na mimi juu si kila mwanamke anaweza kaa naye bro.
Basi alikuwa mpoa. Eh, angekutoka.
Kwanza kwa hiyo situation wana cheat mbaya sana.
Yes.
But sijawahi experience anything ama Kukakuwa na maneno yote mi na wife tunataka tu vizuri.
But yeah. Hata madharau nini. Eh.
Pia tukikosa pia huyo mwanamke kusema ukweli nimemlalisha na njaa lakini hajaitoroka.
Ipo siku bro itakuwa sawa. And for her, that's a good thing.
So tangu Januari mambo ikaanza tu kurudi form. Huwa naenda clinic check up. So nikakuwa pia naenda check up hapa pale nini. Doo haiko, ikipatikana naenda check up. So hadi last year. Last year mambo imekuja kuwa ngumu hapo sasa mwezi wa 8. Ngumu kabisa. Design hatuna job. Wife pia watu wenye alikuwa anafulia pia watu wamekuwa wengi wa kufua. Design hata kupata hiyo job pia ni noma.
Eh.
Wanawake wanaenda kukaa nje, kila mtu anataka kufua.
Alikuwa anaenda kutafuta kazi ya kufua pia.
Anatafuta kazi ya kufua, hakuna kazi.
Wapi, side gani?
Huko tu Paipu, saa ingine anatembea mpaka huku Jacaranda, sijui kama unajua Jacaranda.
Jacaranda Doni.
So wife si ati anakuwaga anachagua job. Amekuwa tu anapiga hizo shughuli za kufulia watu nini. Until sasa watu wamekuwa wengi wa kufuliana, kila mtu anatafuta job na hii economy.
Manze, sorry kwa kucut short. Siku hizi nimenotice wasee wenye huenda kwanza mtaa nakaa, naonanga wasee wengi wanakam kufua. Na hiyo mtaa yetu wasee wengi wako na ma house helps. So ile design yenye wasee wanaweza dhani ati siku hizi kufua hata ni pesa mingi. Yaani it's a middle class place, lakini unaona ile design ile pesa hata msee anakuambia ukimuuliza niko na bucket moja ni how much, anakuambia punch. Nakumbuka kitambo kuna place hata hiyo msee alikuwa hata anaitisha hata 1800.
Saa hata sahii. So hiyo panje yenye wewe unasema hata ni bahati because hata wengine wanasemanga ndoo mzima ni 200. Because unaona sahii hiyo kibarua ya kufua si desperate kama kitambo.
200.
Siku hizi kuna house helps.
Yes.
So house helps na pia kuna washing machines.
Na kuna washing machines.
Na pia kuna malaundry zimefunguliwa za hiyo kazi.
Yes.
So unapata mostly mtu akikuitia kazi ya kufua, either anakufanyia favor ama upate huyo mtu hana time ya kufua kabisa na hana hata maid mahali ama mtu ako karibu anaweza mfulia.
Yes. Yes.
Na watu kama hao kuwapata ni wachache because sasa kila mwanamke akienda kukaa hapo anataka kufua, anataka kufua. Aya, pia wengine wako na hizo connections za kitambo. Unapata huyu mwanamke anajulikana alianza kufua ma 2012. So hata akienda kukaa hapo within 1 hour mtu mwenye anakuja hapo ni kaa anamjua.
Yes.
Twende.
Hata mi nikienda kuchukua mama fua, nachukua ule mwenye anajua.
Mwenye unajua, si rahisi uchukue mwenye new, mwenye unamwona tu.
Yes. Ati new. Yes. Eh.
Iko hivyo. So hadi last year mambo imeanza kuwa ngumu. So since last year sijalipa rent hiyo Paipu kwenye nilikuwa nakaa.
Na rent mnalipa ngapi?
Rent nilikuwa nalipa 4300.
Eh.
Unaona? So Paipu nikakaa hizo miezi. Niliacha kulipa hiyo nyumba mwezi wa 11.
Last year November.
Mambo vile ilikuwa saa ngumu kabisa.
Ngumu sana.
Nikaacha kulipa, nikajipeleka kwa landlord. Nikaenda nikamwelezea niliumia. Mi nilihamianga hiyo ploti kitambo 22 ma 2020 hapo. So mi si mtu wa kwa mama. Tangu nikae hiyo ploti nikiwa bachelor, ndo nimekuja kuoa bado nikiwa tu hapo. Nikamwelezea, akaniambia hiyo iko tu fine. Wewe ukipata fanya aje, lipa lakini usidelay. Ikapita mwezi wa 11, mwezi wa 12. Ikakuja Januari. Januari hizo ni miezi 3. Landlord akanitumia mtu akaniambia manze na delay, manze na delay. Anapushiwa huko mbele juu pia yeye ameandikwa. Unaona?
Eh, ni agent.
Ni agent, huyo ni agent.
Eh.
Juu pia yeye ameandikwa.
Yes.
So early Feb last year. Ah, not last year, last month. Last month ndio imekuwa Feb. Last month ndio imekuwa Feb.
Yeah.
So Feb last month tarehe 7 nilikujanga nikafungiwa nyumba. So
Ukafungiwa. Ulikuja ukafungiwa.
walikuja wakatutupa nje. Wakakuja wakatuma watu wao juu. Okay, agent alinipigia. Akaniambia huyo mkubwa wao ametumana nyumba ifungwe. So nisi resist. So mi juu hata kama hata wangeniambia nisi resist, mi singe resist. Sasa na resist aje?
Hauna hata nguvu.
So mi nikaambianga wife akaniambia we, sasa kitu sasa tunaweza fanya. Mi nikamwambia, so mi ndo niliambianga wife, mi kitu yenye mi naweza fanya saa hii.
Nikupeleke huko kwa your in-law, not in-law, kwa cousin yake. Akakae hapo, alafu mi niingie kwa street, nitafute base hadi ni doze, hata kaa ni wapi nitadoze. Juu mila haikubali mtu kukaa kwa in-law wake. So wife aliniuliza tu kitu simple.
Kukaa kuishi.
Eh?
Kuishi.
Wife aliniuliza tu kitu simple. Ndio unanipeleka kwa cousin yangu tukakae hapo mimi na mtoi. Na unasema mila haikukubali kukaa hapo. Mbona tusiende tumuongeleshe? Utakufa juu ya mila? Kwani hakuna Mungu? We angalia Mungu.
Mungu.
Mungu mwenye alikuokoa ako na reason ya kila kitu. So tukaendanga, tukakujanga choka kwa cousin yake. Cousin yake pia walijuanga pia niliumia. Hakuni welcome vibaya. Akatu welcome poa. So after 3 days, ilikuwa I think tarehe 10 hapo, nikapigiwa simu tena kutoka Paipu. Na wale tu maagent.
Vitu zilibaki?
Vitu zilibaki na wale tu maagent. Akaniambia, unajua kijana, nimejaribu kukuongelelea huko mbele. Mkubwa amesema yeye amekuelewa, lakini kitu sahii utakuja ufanye ni kuja tu utoe vitu zako, utoe ile bill yenye uko nayo, si tumekuachia juu uliumia.
Wow.
Toa tu vitu zako, tupeane nyumba.
Wow.
So mi kitu nilifanya, juu pia huko kwa cousin yangu tuna doze chini, tumeweka mattress chini, nini.
Kwa kazini yake.
So niliendanga nikauza hizo vitu zote zenye zilikuwa huko, nikaita watu wa second hand wakabuy vitu zenye hazikuwa zinaweza baika, nikaleta huku kwa cousin.
Juu hukuwa na place ya kuzieka.
Hiyo pesa yenye ilitoka hapo ilikuwa 7000 sijui na pesa ngapi.
Ni nini hizo uliuza?
Niliuza mattress, nikauza kitanda, kiti ilikuwa hapo mzee, nikauza ka TV kadogo kalikuwa tu TV tu tudogo.
Ka 21 inches.
Ilikuwa sijui ni 16 inch ama ni 12 inch. Kadogo tu.
Oh, ni kadogo.
Nikauza nini? Mitungi, vijiko na plate sikuuza, hizo walikataa. Hizo ndo nilipeleka huko. Saa hiyo do nikabuy food ya mtoto, nikabuy mchele yangu kilo 5. Nikabuy tu chakula. Na hiyo do yenye ilibaki karibu 1200. Nikaekea wife nikamwambia hiyo utakuwa unaenda unabuy mboga kama ni mboga tunahitaji. So bro, so far so good. Mi sahi as we talk, today is on, when is today?
Today is Thursday. Tarehe 19th.
Leo ni Thursday tarehe 19.
19th.
Tarehe 19 mwezi wa 3 2026. As we speak today, mi sahi sina nyumba. Mi sahi niko hosted na my in-law. Cousin ya bibi yangu. Si ati ni cousin yangu, ni cousin ya bibi yangu. As a man mi niko hosted, being sincere. Sina nyumba, sina mbele wala nyuma. Hata sahi for of late, pia yeye ako na area za nyumba. Si ati amelipa nyumba.
Hata hayuko poa.
Pia ati, si ati hayuko poa kabisa. Si ati hayuko poa kabisa.
Angekuwa mtu mbaya hata angekuwa amewatoa.
Alafu pia kitu ya tatu pia ni single mother. Just imagine.
Oh, ana mzee wake.
Ni single mother. Ana mzee, ni single mother. Anafanya pia makazi kama sasa aliangukia kazi ya klabu. Si unajua tu kazi ya klabu. Yaani sahii hata tu ni kujikaza tu, ile kujikaza tu kama mwanaume. Nikiwa tu hapa nje huwezi jua mi shida yenye niko nayo, unaona? But deep down mi kusema ukweli mi naumia, unaona? Juu pia mawazo pia inanijam.
Yeah.
Tangu last year mwezi wa 8 sijaenda hospitali, sijaenda check up. Sahii nimetreat skin disease 3 times. 3 good times. Nikimaliza medication narudia skin disease. Hiyo risasi ni kaa ilinileteanga skin disease fulani. Hadi huku side za ndani, huku ndani najikuna. Unaona? Niko na dawa nilikuwa najipaka, sasa nimetreat skin disease mara 3. Sijairudi check up. Sasa sina keja. Sasa sina anything, sina mbele wala nyuma. Yeah. Hizi ndo pepa zangu za hospitali.
Kabla tuangalie pepa, mtu anaendeleaje?
Mtoi sahii hii mwezi ndo anashikanisha mwaka wa pili.
Kiafya?
Mtoi bado anajikaza though si ati pia tuko poa.
Kiafya? Kiafya ako aje?
Eh?
Kiafya?
Ati Kiafya mtoi ako tu sawa, ako tu sawa.
Kiafya. Mm. Mungu amemshikilia akui msik msik.
Mimi siwezi complain. Kiafya ako fine, Mungu anamshikilia.
Mm.
So hizi ndo pepa zangu za hospitali.
Eh.
Kuna hii hapa ndo niliadmit yangu na nimekuja na hard copy.
Hebu inua juu. Yeah, original.
Sijakuja na photocopy isemekane ni uongo.
Original. Eh, ni original.
I'm being real, nimekuja na hard copies.
Eh. Mm.
Hii ndo date yenye niliadmitiwa, mnaona pia everything iko hapa documented.
Eh.
Hii ya pili ndio nilipatanga infection.
Mm.
Hope mnaona poa.
Mm.
Hii ndo nilipatanga infection.
Eh.
So unaona hapa imeandikwa diagnosis. Hapa ilikuwa imeandikwa aje? Complaints, abdominal pain, postprandial vomiting. Nilikuwa na mambo mingi. Hii ilikuwa ya infection.
Mm. Mm.
Hii ya tatu nilikuwa nimeenda kuangalia theater space, nikapata space is unavailable.
Mm. Eh.
Hii ya nne ndio nilifanya operation ya mwisho.
Oh.
Hii ndio nilifanya operation ya mwisho ya kurudisha colostomy.
Kurudisha?
Kurudisha hiyo colostomy.
Eh. Colon.
Kurudisha sasa choo normal.
Mm.
Hii nayo pepa pia hii ni yenye niliandikiwa hospitali kupelekea IPOA.
Mm. Yeah.
So far so good, kesi iko kwa IPOA desk.
Hebu tuelezee sasa mambo ya IPOA inaingiliaje?
So about IPOA, IPOA took the bullet, walichukua hiyo bullet kutoka kwa my mom.
Mhm. Mm.
They even came hospitali, walikujanga Mama Lucy, watu wa IPOA wakakujanga kunioji what happened.
Yeah.
They have the story. So si walichukuanga hiyo story 2024, wakatuambia tungoje, watafanya uchunguzi and then later they will call us kama ni kwa court ama ni anyhow tutakuwa compensated, they will tell. So far so good, huwa tunawapigia wanasema bado tungoje.
Mm.
So IPOA bado wanafanya uchunguzi, bado tunangoja. Yeah.
Okay. So, aha. Hii story ikitokea, nataka uongeleshe ukara alifire hii bullet.
Ah?
Nataka uongeleshe ukara alifire hii bullet. Yes. Just talk to him. Unaweza mwambia nini?
So mi kitu yenye naweza ambia huyu karao mwenye alifire hii bullet,
Mhm.
na nikikupatia hii nikiongea hivi nataka nikupea a certain story.
Yes.
So hii time yenye watu walikuwa wanafanya hizi maandamano nini,
Mhm.
it happened that our polisi walikuwa wamedirectiwa shoot to kill, unaona? So it happened kwa media and I saw it and I think everyone saw it. Kuli happen kuna madam alikuwanga karao, si walikuwa wameambiwa shoot to kill.
Mm.
So ile alikuwa anainua hivi gun ashoot ama waandamanaji, ilikuwa mama. Huyo mama after ameinua gun, guess mtu alipatana na yeye ilikuwa ni nani? Alipatananga na mtoto wake akiwa anataka kurusha mawe. Umeona?
Mtoto wa karao?
Mtoto wake mwenyewe akiwa hadi ilibidi a pull up asishoot. So my message to you mwenye ulishoot ni moja. Mi naweza kuwa bro yako, naweza kuwa hata mtoi wako.
Yeah.
I don't know how old you are.
Ama kazini yake fulani.
But remember your work. Unaona? Hata ukitumwa kwa ground, ukuje uambiwe shoot to kill. Sometimes retain. Rudi nyuma, jiulize hawa watu wenye unaua. Hii ni raia ya mwenzako. Sahii ukuwe deployed au utolewe hapo kwa hiyo karao ama utolewe anywhere. Unarudi kuwa raia, raia. Unaona? Na hii raia bado ndo tunakuhitaji wewe kama karao because kazi ya karao ni ku keep order, ku maintain law and order.
Yes.
Unaona? Anyone mwenye anapita hiyo law and order, angalau unaweza mchukulia hatua, lakini si hatua ya kumtoa uhai.
Yes. Ya kumaliza.
Unaona? Sometimes mi kitu yenye mi niwaambia watu ni most of the people wenye walishutiwa during those maandamanos nini, ukifuatilia proper, most of them hawakuwa hata na weapon, any weapon, hawakuwa na weapon, just a phone kustream online. Unaona?
But that is not the case. Just a phone to stream online. Hiyo sio weapon. So wewe ukiwa na weapon na mimi kama sina, bro, you got my life. Life yangu iko kwa mikono yako. So wewe ndo utajua either utatake life yangu ama kutaendaje. Unaona?
The buck stops with them.
Yeah.
We hakuna, you are not posing any threat.
Yeah, exactly. Alafu kitu ingine pia, polisi mnafaa mtulinde sisi. You have to deal with the criminals. Yaani unafaa udeal na wale watu wenye wanakiuka sheria. Unaona? Wale wana abandon sheria, wenye hawataki kupita to the right way. Unaona? But sasa hawa watu wengine wenye wanapita to the right way, doesn't make sense ukienda ukiua mtu kama huyo. Angalia scenario yenye ilikuwa tao, huyu msee mwenye alishutiwa kichwa. Everyone saw. Kila mtu aliona.
Akiwa na mask tu.
Unaona? Hadi deep down unaweza pata huyo karao alijiuliza, what this, hii ni kitu gani yenye nilifanya? At the end of the day, ka ukijua life ya mtu imeend kwa mkono yako, hiyo ni dhambi. Kitu ya kwanza. Unaona? Na kuna judgment day. Si ndio? Unaweza niua leo. Unaona? But pia utadedi. Si tutapatana. Either up ama anywhere.
Yeah.
Tutapatana tu. Na hakuna mtu mwenye ako guaranteed ati atakaa maisha. Unaona? Hatuko guaranteed ati after hii life tutafanya nini. Do what is right. Unaona? What is not right, we achana tu nayo. Haya, pia kitu ingine, watu wasiingize politics kwa some of the matters. Because ati watu wanasema, oh, one term, two term, mnaingiza politics, you are there, mnatumika.
Yeah.
Don't be used. Msitumike. One thing pia watu wanafaa pia wajue, hii si message pia ya huyo karao. Nafaa nitume pia message kwa watu. One thing watu wanafaa wajue ni, no matter the situation, no matter what, tribalism isiwahi kuja iingie ndani ya watu. Ati mseme ati ho, huyu ni Mkikuyu, huyu ni Mkamba, huyu ni Mjaluo, ni Mkale, ati tukae hivi, no. Kaeni mkijua hawa wanasiasa they dine together. Ndio mnavurugana saa hii, but in the next 5 minutes ama majioni, hawa watu watapatana na watakula pamoja. Unaona? So ni mkae tu mkiwa macho. Hii country ni ya democracy. Kaeni chini mjiulize, what leaders do we need? Unaona? Muangalie the past things that zimehappen pia kwa hii country before tufike hapa kwa election. Ni vitu gani zimehappen? Muanalyze and you know who to vote. Unaona kwa ballot utakuwa peke yako. Kwa ballot utakuwa peke yako. Ujiulize, but mimi ningeweza penda saa hii mi hata niulizwe opinion yangu ni gani mambo ya ballot, mi naweza sema isikue hiyo ya secret ballot. So many people watatupoteza hapo kwa hiyo secret ballot. Piga kura, inua, sema nimepigia huyu, twende nalo.
Ndio tujue.
Not unless ati tuambiwe ati ho nini ama gava ingililie. Hivyo ndo inafaa ikue. Piga kura, nimepigia fulani, ndio hii kura yangu. Simple. Ndio tujue wasaliti ni akina nani. Me, that's my message. Mi sina message ingine. Na another thing, me I'm not into politics. Msianze kunitafuta ati yo nilisema nikasema. Me I'm not into politics. Me I'm here to describe my problem. Mi niko na shida mingi sana hata kuliko hizo politics. I have got problems. Juu sahii sina nyumba. Si mnaona sina nyumba na sina mahali pa kukaa.
So on that note, nataka kuongelesha Wakenya. In 2 minutes, talk to Kenyans about your urgent needs, in which najua ni nyumba, job. In fact, job inaweza kuwa the only job unaweza fanya is maybe yenye umekaa, yeah, umetulia kama front office, yes, front office, ama we unakagua tu vitu fulani, si ndio?
Job yenye tu nimetulia. Yenye haifai pia kuinua vitu.
It should be a light job, si ndio? In fact, if you get a job, hizi vitu zote tunataja, tunaacha kutaja, but because a job hasn't come, so vitu za muhimu saizi ni nyumba, job na maybe support ya do ya ku get yourself kwa ground yako, si ndio? To get back on your ground in design ya Uweze kupata venye unanunua household stuff, vitu za nyumba. Unajua ukienda kwa nyumba yako vitu uliuza, so itabidi utafute venye unanunua meza, kitanda, bed and all that, si ndio? So I want you to talk to Kenyans. Tukimaliza uambie hizo vitu.
So my request to the people, consider me as your brother, consider me as your child, as your younger brother who is suffering. Me, I'm really suffering. Kusema ukweli, me I'm really suffering. Na kujitokezea tu mwanaume aseme I'm suffering ni ngumu. Me I'm suffering. Sometimes depression inanikujianga, but sasa nitafanya nini? Unaona? Niko na familia inaniangalia, unaona? Sahii mtu akiweza ni offer job, mi nitafurahi sana. No matter the small small amount you will send. Leo nitawategemea, kesho sitawategemea simply because do ya mtu huwezi pangia pesa ya mtu. Unaona? Pia huyo mtu mwenye unategemea ako na mahitaji zake. Unaona? So mi naweza omba tu kama kuna Mkenya ako hapo nje ananiona. Kindly, with all due respect, with all your heart, ile mercy ulipewa na Mungu, feel for me mercy, unisaidie. Anything I will appreciate. Mnisaidie tafadhali, nijijenge tu, nijiinue, angalau hata nikuwe na kwangu. Manze mtoi wangu ana grow, mtoi wangu ni kijana. Ni kijana na ananiangalia mi kama mzae wake. Unaona? Sitaki kuitwa failure hapo hivyo mbele. Maybe akama apate mzae wake alidedingi juu ya depression. Vitu zinaendanga hivyo. Mtu anaendanga hivyo unasikia oh, shida imekuwa mingi, unaona we heri upumzike jo juu. Unaendelea kuishi na bado shida inaendelea kuwa mingi. Sahii mseme ati yo family members waliingilia, wakauza shamba, wakauza everything. Sahii hata hawawezi. Kuna vile wanaweza nisaidia. Wakinitumia so, just imagine so sahii kwa hii economy ya Kenya. So tu iko na tu chakula ya mtoi peke yake. Mi sahii nakula tu mchele tu peke yake. Nakulanga tu mchele. Asubuhi, lunch na jioni. Mchele ni mchele. So mi kama kuna mtu anaweza ni offer anything hapo hivyo nje, utafurahi. Any amount of money, anything, uniletee mchele. You offer pia my wife kazi. Wife wangu hana kazi, ako well fit, anaweza fanya kazi yoyote. Kama kuna mtu ako hapo nje anaweza tu offer kazi, do anything, nita appreciate. Na mtu akitaka kunireach, my number is 07 43 42 28 38. Namba yangu ni 07 43 42 28 38. Jina italeta Abed Kioko. Yeah. Tafadhalini tu watu wangu, watu wa Mungu mnisaidie. Juu mi nataabika, kusema ile ukweli mi nateseka. Na tunateseka sisi kama familia yetu. Tafadhali tu mtusaidie. Yeah, that's all.
Okay. Kenyans, mesikia story. Tuko hapa na brother Abed. So Abed amesema mahitaji yake muhimu, ye si mtu amekuwa kwa crime, ye si mtu amekuwa kwa mambo yote mbaya, just that circumstances zilimpata, ama let's just say alipatana na bullet at a wrong time at the wrong place. Ye alikuwa tu pale. So in essence anaomba tu mwenye anaweza msaidia mambo ya job. Ye ni mwanaume, mwanaume akishapata job hizo mambo ingine atatake care of, ataweza kutafuta nyumba, asitiri familia yake, mtoi na wife, aweze kununua household stuff na aweze kuendeleza maisha yake. He doesn't need more. So I hope Wakenya, as we've always done, venye tumefanyia Brown, venye tumefanyia Bridget, venye tunaendelea kufanyia wengine, let's do that to Abed. Thank you so much guys, and see you on the next episode. Abed, thanks bana for making time.
Thank you.
Okay.